Aisee, kwa majina naitwa Matayo Malak Sezelo, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club Isevya. Sisi ni wana Simba Sports Club wanachama na mashabiki ambao tunapatikana hapa Isevya na viunga vyake. Viunga vya Isevya ni pamoja na Majarubani, maeneo ya kabla ya kufika magereza, watu wa kabla ya kufika Kiloleni. Hayo ndio maeneo ambayo tunajikita na watu wa maeneo yote hayo. Na sisi ni mashabiki ambao tuna mapenzi ya dhati na timu yetu na klabu yetu ya Simba Sports Club hapa Tanzania ambayo inafanya vyema sana kwa muda na ina historia kubwa kwa nchi yetu hii. Lakini sisi tuliamua kujiorganize na kuendeleza jitihada na juhudi za kuendelea kuishabikia timu yetu tukipatikana hapa mkoani Tabora, na kuwaunganisha watu wote ambao wanaishabikia Simba Sports Club walioko Isevya na Tabora kwa ujumla. Tuna ushirikiano mzuri na matawi baadhi yaliyoko hapa Tabora ikiwemo tawi la Malolo na tawi kuu la hapa Tabora Simba Sports Club. Na kwa kufanya hivyo tumekuwa na maadhimisho ya kulifungua tawi letu hili siku ya Simba Day, na tulikuwa na baadhi ya viongozi kutoka katika matawi hayo. Kwa namna moja au nyingine mafanikio ni makubwa kwa sababu kama unavyoona tayari tuko na ofisi, tuko na shina letu, lakini pia tuko na hamasa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya katika tawi letu hili. Sisi shughuli yetu kubwa zaidi ni hamasa na kukutana, ndo lengo kubwa la kuanzisha tawi letu. Tumekuwa na mwendelezo mzuri, kila inapotokea timu yetu inacheza, tunakuwa tunakutana, tunahamasishana kutokea kwa wingi kwenye mabanda yetu huko. Tumekuwa tunafanya hivyo ili kuweza kuisupport na kuchagiza ushindi wa klabu yetu. And by the way, sisi hatujafikia lengo la kuanza kulipiana kwa sababu sio mpango mkakati. Sio mpango mkakati kuanzia kwenye matawi mpaka kufika makao makuu. Sisi wana Simba tunaipenda Simba na pesa zetu. Kwa hiyo nadhani hamasa kubwa iliyopo ni kufika kwa wingi kwenye mabanda kwa wakati na kuendelea kuishabikia. Kwa sababu ukitengeneza consistency ya kumlipia mtu, unatengeneza namna ya kumshawishi kwenda kufanya kitu ambacho unakuta kuta mtu ni laziness, hana kazi ya kufanya, kwa sababu umemlipia ataenda. Sisi tunaitumikia Simba pamoja na pesa zetu, kwa hiyo tutajilipia wenyewe. Na tumekuwa tukifanya hivyo, na yapo mambo mengi sana ambayo tunayafanya kwa pesa zetu na yanafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia clubs yetu ni club moja ambayo haifungamani na kununuliana ticket, lakini watu wanakuwa wanafika kwa wingi uwanjani, watu wanajaa mabandani. Kwa hiyo nadhani kubwa zaidi ambalo sisi tumeliandaa ni kuendelea kuwaanikiza mashabiki wa Simba Sports Club Isevya kujitokeza kwa wingi kwenye mabanda yanayotuzunguka, ambapo wao watakuwa tayari wameshakuwa na pesa. Najua kwa namna moja au nyingine watajilipia na watafanya vizuri kwa kukutana na kuishabikia, na imani yetu ni kupata point 3 kwenye mchezo huo.
Mimi nafahamika kama Raymond Maganga, ndiye katibu wa tawi hili la Simba Sports Club Isevya, na hatupo tu Isevya peke yake, sisi tunakaribisha zile kata za jirani ambazo bado hawajaweza kufungua mashina au matawi yao, mfano Ipuli, ukija kule Mtendeni, ukija Bomba Mzinga kule Kiloleni, kote kule tunawakaribisha kwa sababu tawi lililokuwepo kwa sasa hivi ni hapa Isevya na mengine yako kule mjini. Mpaka sasa hivi kwa mimi nasema ni wakereketwa. Wakereketwa tuko kama 256, ila wale mashabiki ambao wamekata kadi rasmi tuko 42 wenye kadi za Simba, na bado kuna wengine ambao wanaendelea kujiorodhesha. Tunategemea muda si mrefu tutakuwa tumefikia ile target ya watu mashabiki 50, ambapo sasa ndo tutaanza ule mpango mkakati wa nini cha kufanya kuhusiana na uendeleshaji wa hili tawi letu.
Mchango wa matawi katika
Kwa sasa hivi Tumejikita kwanza kwa kuhakikisha hili tawi letu linasimama lenyewe. Baada ya hapo, hayo masuala mengine ya kusaidia klabu tumeanza taratibu taratibu. Kama unavyoona, unavyokuwa shabiki ina maana kuwa unaichangia klabu yako. Kwa hiyo tumeshaanza mpaka sasa hivi tuna watu 42 ambao tayari wameshaanza kuchangia. Unavyolipia kadi yako, basi kuna kiasi ambacho kinasaidia klabu yako vile vile. Kwa sisi hapa sasa hivi kadi zote za mashabiki zinasajiliwa hapa ofisini kwetu. Na kingine sidhani, kwa sababu tumejikita kwanza katika swala la kuhakikisha kuwa watu wanakuwa na kadi za shabiki kabla ya kuwa na kadi rasmi ya wanachama.
Kwa majina naitwa ya Moyo Salehe, mweka hazina wa tawi la Simba Isevya. Ndiyo, kuna gharama ya kadi ni 15,000 kupata kadi ya ushabiki. Mimi ndo naipokea hapa. Ukishakata unalipia kwa mwezi.
Mimi kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki, lakini neno pekee ambalo naweza nikawa naweza kuambia mashabiki wenzangu ni kwamba mpira wa mchezo wa miguu una matokeo matatu: una kushinda, kudraw na kufungwa. Lakini sisi matumaini yetu, tutembee na tumaini moja kwamba tarehe 5 ifikapo muda wa kuwasili katika viwanja, watu ambao wako jijini Dar es Salaam wawasili, lakini sisi ambao tunapatikana mkoani Tabora tutembelee katika mabanda yetu, mabanda ya Watanabe, mabanda ya kwa Kalingonji, mabanda ya maeneo ya kina Wabula, wote tufike kwa wingi tukayajaze yale mabanda na twende na hamasa kubwa, kwani sisi Simba Sports Club ndio wenyeji katika mchezo huo wa tarehe 5. Lakini matumaini makubwa kikosi tulichonacho na Mr Objective, tunayo imani kubwa kupitia kikosi na namna ambavyo anakuwa anafanya mara zote. Amekuja Tanzania toka kakanyaga katika ardhi yetu hajapoteza, amekuwa akipata draw na kushinda. Kwa hiyo sisi tuna matumaini makubwa, consistency nzuri ambayo amekuwa nayo, tunayo imani na yeye, tuna imani na kikosi chetu. Sisi tunaenda kuibuka kuwa washindi, tutembee kifua mbele katika mchezo wa tarehe 5.